Kama tunavyofahamu, Amiri Jeshi Mkuu tayari ameshatoa maelekezo kwamba kuanzia sasa hivi tutakuwa na ile mikutano ya hadhara. Kwa maana ya mikutano ya hadhara, sisi ni sehemu ya jeshi la polisi, tutahudhuria katika mikutano hiyo katika kazi za kufanya. La msingi tuzingatie weledi kwamba sisi ni askari, tunatakiwa tusijihusishe kabisa na masuala yote ya nini? Masuala gani? Tusishabikie. Wewe kama unataka kushabikia, shabikia Azam, shabikia wananchi.
Ndio, ndio, ndio kabisa afande.
Yeah? Si ndio? Shabikia mnyama wazi. Manchester saizi tunaenda vizuri, tuko namba 4. Awi Arsenal kama hawatateleza wanaweza wakachukua. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kushabikia ambayo ni ya social, ya kijamii, sawa eh? Kwamba kanuni, sheria na taratibu zetu, sisi ni wanajeshi, sisi ni askari, haturuhusiwi kushabikia masuala yote ya siasa. Kazi ya msingi ni kulinda, sawa? Tunalinda demokrasia ifanyike kwa amani na utulivu kwa mujibu wa katiba ya nchi. Hiyo ndo kazi yetu ya msingi. Na lengo la kikosi ni kwamba kwenda next level, kwamba wale waliokuwa constable leo tunategemea tukifika 2024 kwa mapenzi ya Mungu wawe maesio, wawe wakaguzi, wawe maofisa, sawa? Kwamba hapo ulipo tumuombe Mungu uende next level, sawa? Kwa hiyo la msingi tufanye kazi kwa umoja, kufuata nidhamu, uadilifu, weledi.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana wewe na timu yako, na hichi kikao ni cha kwako, sio cha kwangu. Mimi nilikuwa ni neno tu la kupongeza. Kama sisi kwa niaba ya mkoa wa Arusha nikiwa na maafisa wakaguzi na wapiganaji tunakupongeza, na kwa namna pekee tuwapongeze pia ambao wameweza kutambuliwa. Naamini wote wanafanya vizuri, lakini kama ilivyo ada tunawatambua waliofanya vizuri zaidi. Inawezekana mwaka ujao na wewe ukafanya vizuri zaidi. Lakini lingine labda tu afande, ningesema kwa uchache, Watanzania wanatutegemea sana, lazima leo tufahamu. Kama afande CEO anafanya kazi kubwa, basi Watanzania wanatutegemea sana huduma zetu. Kwa hiyo nyinyi mliofanya vizuri, manake mnatuwakilisha vyema huko. Serikali imetekeleza majukumu yake ya kutuwezesha, na sisi tutekeleze jukumu ambalo serikali inatarajia kutoka kwetu la kuhakikisha hiyo huduma, hayo maelekezo ambayo tunapewa tunayatekeleza kwa kadri ya utaratibu unavyotakiwa. Kwa hiyo Watanzania kama nilivyosema, afande, wanatutegemea sana, wanategemea sana kikosi cha STPU. Kama mnavyofahamu, kuna migogoro mikubwa sana sasa hivi ya wakulima na wafugaji. Najua mnafahamu. Kuna migogoro mingi sana ya wizi wa mifugo. Kila siku afande anasomaga taarifa yake anaitoa, ambayo kimsingi timu hii hapa ya makao makuu ambayo mnamsaidia afande CO, maanake mnategemewa sana na Watanzania ili kuweza kutatua hiyo tatizo. Wakati mwingine si lazima uwe physical, lakini mchango wenu unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kumbuka hapa ndio kitovu ambapo afande anatoa direction Tanzania nzima. Kwa hiyo ina maana kila mmoja kwa udogo wake, hata kama akiona mimi jambo langu ni dogo, lakini mchango wako unachangia sana ili kuweza kukabiliana na hili tatizo, kwa sababu sasa hivi limeanza kuwa kama ni mfupa mgumu. Kama mnavyofahamu, mpaka mawaziri wa kisekta huwa wanakaa wanakutana kwa ajili ya hii sekta. Kwa hiyo kila mmoja usidharau mchango wako, hata ukiwa unachapa tu barua, basi kuna msingi, kuna mchango wako ni muhimu sana. Ukiwa unapeleleza, nimeona wapelelezaji nao wamepewa hapa vyeti, una mchango mkubwa sana. Ukiwa sijui upande gani, una mchango mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze mliofanya, lakini pia kuwatia moyo na wao wengine kwamba kiujumla wote tumefanya vizuri.
Nawashukuru wafanyakazi wenzangu wote ambao tumeshirikiana 2022 hata kwa hii event iliyofanyika hapa mbele yenu. Mimi nawashukuru sana, tuendelee kuchapa kazi, tushirikiane, tupendane. Askari tukipendana tutafanya kazi kwa kushirikiana sana. Sio kwamba Sylvester amepewa hii zawadi kwamba Sylvester ndio bora kuliko wengine. Hapana, najua wapo bora zaidi yangu, lakini mimi nadhani kikosi chetu kama sisi makao makuu tufanye kazi kwa kushirikiana.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No. L.